Wafanyabiashara wilayani Tanga wametakiwa kujitokeza kwa wingi kwenye maonyesho ya tisa ya biashara na utalii yanayoendelea katika viwanja vya Muhako. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya Tanga Hashim Mgandilwa wakati alipotembelea mabanda ya wajasiriamali pamoja na taasisi ambazo zimejitokeza kutoka mikoa mbalimbali nchini kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao.
Chukue fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wote wa Tanga wachangamkie, ndio fursa pekee ya kufanya marketing ya bidhaa zao. Tumekuwa siku nyingi na siku zote tumekuwa tunatazama na tunatumia gharama kubwa kutangaza biashara zetu kwa mifumo mingine mingine, lakini unapokuwa na maonyesho inawezekana ukazitumia siku 7-8 kikamilifu kuonyesha mwanatanga yoyote aweze kujua product yako, aweze kuijua ubora, lakini mwisho wa siku aweze kujua inapatikana wapi. Lakini pamoja na hilo, tunajua tunapokuja kwenye maonyesho kama haya tunatengeneza networking. Inawezekana wewe unazalisha malighafi moja, lakini hiyo malighafi unayoizalisha inawezekana mteja wako akawepo kwenye maonyesho haya haya. Kwa hiyo kitendo cha kukutana sote pamoja kwenye maonyesho, tunakutana baina ya huyu mtengeneza bidhaa, lakini unaweza ukapata bahati ya kupata agent hapa hapa ambaye atakwenda kuonyesha na kuuza hizo bidhaa. Changamoto kubwa ambayo inawakabili wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kitanzania mara nyingi inakuwa ni namna gani tunafanya branding ya product ambazo tunazizalisha. Lakini sambamba na hilo, vifungashio ambavyo tunavitumia wakati tunapeleka sokoni siku zote imekuwa ni mtihani. Tunapeleka vifungashio ambavyo havina hadhi na mwisho wa siku baadhi ya wateja wanatafasiri kama ni bidhaa ambazo ni loko. Niendelee kutoa wito kwa maafisa biashara, ni vyema tukaendelea kuwatembelea mara kwa mara wajasiriamali hawa wadogo, na mwisho wa siku tukawajengea uelewa na uwezo waweze kufanya branding wa bidhaa zao.
Baadhi ya wadau waliojitokeza kwa ajili ya maonyesho hayo wakiwemo Brela wakaelezea juu ya ushiriki wao.
Watu wa ndani na wa nje wote wanapata huduma zetu popote walipo, kama ni nyumbani, iwe ofisini, sehemu yoyote, ili mradi tu uwepo wako tu wa internet. Kama utatumia simu, utatumia laptop, huduma zetu zinapatikana. Sasa katika kushiriki kwetu maonyesho kama haya ni kuja tu kuwatatulia wale ambao hawajajua namna kutumia teknolojia. Wengi wanakuja na maswali, wanakuja kujifunza, wengine wanakuja kutatua matatizo yao. Unakuta mtu labda ametuma maombi yake, anadai hayaoni au yamerudi yanakuwa yamerudishwa kwa sababu moja au nyingine, huenda hajakidhi vigezo vizuri, basi anapokuja hapa sisi tunamtatulia na anapata huduma yake.
Tuko hapa kwenye banda kwa ajili ya kutoa elimu kwa wateja wetu, ni namna gani jinsi unalipia maji kwa njia ya simu, ni namna gani unapotumia maji uyatumie vipi kwa ajili ya kuepuka uvujaji na mambo mengineyo mengi ambayo yanaweza kusababisha bili kuwa kubwa. Na vile vile tunatoa elimu kwa ajili ya kutoa elimu ya watu wanaohitaji maunganisho mapya ya maji. Kabla kabisa bili hatujaituma, wasoma mita yetu wanapita kusoma mita. Na anapopita kusoma mita, message unapokea ya kwamba uhakiki mita yako tumesoma leo tarehe fulani, mita imesoma hivi. Lakini na wewe mteja pia kabla bili yako haijatoka, unatakiwa na wewe ukafanye nini? Ukahakiki mita. Kwa hiyo mteja anapotoa ushirikiano na sisi, shida nyingine ndogo ndogo zinapotea.
Kwa kweli nawahamasisha Watanzania wote, jamani, tuupende utalii. Huu utalii kwanza wanasema ni tiba, unapata raha, unabadilisha mawazo ukienda mahali. Kwa hiyo nawahamasisha Watanzania wote kwa ujumla tuupende utalii na twende tukatalii, kwa sababu kuna uwezekano siku moja hawa wazungu wataacha kuja. Je, utalii wa Tanzania utakuwa umekufa? Hapana. Sisi Watanzania wanasema utalii unaanza na Mtanzania mwenyewe. Ni lazima twende tukatalii. Sasa tumewaomba serikali yetu iwaangalie hawa vijana hawa wadogo ili wapate somo la utalii wakiwa bado wadogo, wapate elimu hiyo ya utalii wakiwa wadogo, ili wakikua waweze kwenda kutembelea katika mbuga zetu. Kwa hiyo nahamasisha wananchi wa Tanzania waweze kwenda kutalii katika mbuga zetu.
Wajasiriamali wamejitokeza kwa wingi kwa sababu tumepata udhamini bure kabisa. Kwa hiyo hilo pia tunashukuru. Nafikiri sasa wajasiriamali wataweza kutengeneza bidhaa zao kwa viwango kutokana na kwamba wengi wamejifunza kupitia maonyesho haya.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.